Mheshimiwa, sisi kama mfuko kwa bahati mbaya hatuna jukwaa la kusemea mambo tunayoyafanya na vitu tunavyovifanya.
Jukwaa ndio hilo sasa.
Jukwaa sasa, bahati nzuri umekuja nalo. Nipende kusema au nidiriki kusema kwa wazi na kujivuna kwamba hakuna taasisi yoyote katika mkoa wa Mara au niseme tu Tarime, wilaya ya Tarime, ambayo imefanya maendeleo ya kumgusa mwananchi kama mfuko wa jamii ya North Mara, isipokuwa mgodi wa North Mara peke yake. Ndiyo taasisi pekee au kampuni inayoongoza katika kutekeleza miradi ya jamii tukifuatiwa sisi. Na ninataka niseme kidogo tu kwa sababu mfuko huu umeanza kazi mwaka 2013. Kwanza muuliza swali aliyeuliza swali la kwanza anatoka kijiji cha Kerende, Bwana Mambaga. Kwa bahati mbaya au nzuri, kijiji cha Kerende ni kijiji pekee, ni mojawapo ya vijiji ambavyo vimepata mabweni ya kisasa. Huwezi pata bweni kama lile katika mkoa wa Mara au pengine hata kanda ya Ziwa. Bweni la kisasa la wasichana ambalo limetengenezwa kwa namna yake ya pekee. Nadhani mkuu wa wilaya ulishaliona na lilifunguliwa na viongozi wa serikali na mmelishuhudia. Labda yeye ana shida yake kwa sababu miaka yote yeye wimbo wake ni Kero Trust Fund. Huyo bwana najua tatizo lake, nalijua ni la kibinafsi zaidi kuliko la ujumla au kero kwa wananchi. Mfuko pia umeweza pamoja na bweni la Kerende pia imejenga Bwiregi Sekondari, bweni kama hilo hilo la wasichana lenye hadhi ya juu, na kila mtu anayefika pale anatamani kwamba lile bweni pengine lingekuwa nyumbani kwake au lingekuwa kwenye eneo analotoka, kwa lugha nyingine. Mfuko wa dhamana wa North Mara, yani North Mara Community Trust Fund, ndo tumesambaza. Ukiangalia, ukipita kila shule tumeweka maabara za kompyuta. Watoto shule za sekondari na za msingi wote tumewawekea maabara za kompyuta, na tumejaribu sana hata kuwaelimisha walimu ili waweze kupata, tunawawezesha waweze kupata. Hata juzi tu kuna timu ya walimu tulipeleka Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo ya TEHAMA, waje kuwafundisha na kutoa elimu kwa walimu wengine. Yaani hawana hata wiki mbili tokea wamerudi. Lakini vile vile mfumo wa TEHAMA sasa hivi unaotumiwa na Wizara ya Elimu wamekopi kila kitu kutoka asilimia hata 80 ya maneno waliotumia yote wamekopi kutoka kwetu. Sisi ndio waanzilishi, ndio tumeanzisha, wao wakafata. Kwa hivyo huko kwenye elimu pia tumejikita sana, na hakuna taasisi yoyote imewahi kufanya. Wengine wanakoti hata kwenye hili kero mliokuwa mnaisema ya wanafunzi kufeli sijui darasa la 4 sijui nini, wanakoti hata taasisi zilizofanya utafiti za kina Twaweza au wapi. Sisi tumefanya tafiti ndani ya wilaya ya Tarime, ndani ya eneo hili la North Mara, na tukapeleka taarifa, ziko pale kwa ofisi ya mkurugenzi, zipo kwenye ofisi za MEKI. Tumefanya mara mbili na kuwapa ripoti, na hata hayo yote yanaongea, kero zote zinazozungumzwa tumezizungumzia, lakini pia tukajitolea kwamba watakapokuwa tayari wakaguzi, sisi tutagharimia hata wakaguzi wa kanda waje wao wanakagua mashule yetu ili yaweze kuenenda sawa sawa, na tukaahidi hilo na tuko tayari kulitekeleza, sema tu hawajatufuata. Hakuna taasisi nyingine pengine katika mkoa wa Mara ambayo imeweza kusomesha wanafunzi wenye tija. Kwenye tija tunaongelea kwenye tija. Awali vijiji vilikuwa vinasomesha wanafunzi kupitia mgodi, lakini ni wanafunzi wote walikuwa, haikuwa na tija na haikuzaa tija, kwa sababu ilizalisha wanafunzi ambao wengi pia walikuwa na feli na wanabakia hapa kidogo. Unapokuwa kidogo na mtu ambaye amefika ameishia katikati kidogo, kunakuwa na shida. Sasa sisi tukasema tutasomesha wanafunzi kwenye elimu ya juu ambao wanatoka katika kaya na familia maskini ambazo hazina uwezo wa kutosha. Hivi tunavyoongea, karibu familia zote hapa Nyamongo au koo fulani hapa Nyamongo lazima kuna mahali tumekugusa, kwa sababu tuna wanafunzi mpaka sasa hivi tokea mwaka 2014 tulipoanza hii program tumeshasomesha wanafunzi wapatao 139 ambao 30 kati ya hao wamesoma katika Wamesoma katika kidato cha tano na cha sita, tumewasomesha kidato cha tano na cha sita. Wanafunzi 109 vyuo vikuu wanaosoma digrii ya kwanza. Hata sasa hivi wengine wako vyuoni wanasoma, wanafunzi 96 dakika hii tunavyoongea wapo vyuoni na tunawalipia, wanalipiwa na mfuko.
Utanipa orodha yao wote.
Tutakupa, haina tatizo na iko wazi. Na yani najivuna kwa hilo, wala haina shida. Na cha kingine, sasa hivi tunavyoongea dakika hii, hata saa hizi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mkutano wako ndio umeturudisha hapa. Tulikuwa tuko site tunaendelea na zoezi la upimaji wa mji wa Nyamongo na Nyamwaga. Viwanja 12,000 vinapimwa, viwanja 8,000 mji wa Nyamongo, viwanja 4,000 mji wa Nyamwaga. Hata serikali haijawahi kufanya mradi mkubwa kama huu.
Hongera sana kwa hilo. Mungu mwenyewe haki yake mpeni.
Yeah. Asante sana, nashukuru kwa hilo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba tunapokaribia kumaliza hili la upimaji, tunakupa kitu ambacho kinaweza ambacho sasa tutaomba tushirikiane pia na wenye viti wa vijiji husika hivi hapa na serikali zake, ili kwamba tuweze kupata eneo zuri la kuweka EPZ hapo kama itawezekana, EPZ, viwanda, ndoto ya viwanda unayoizungumzia iweze kufanikiwa,
Hawa wote Ekari zaidi ya 100.
basi tutaanzia hapo kwa ajili ya EPZ.